Ya, ugumu wa mchezo utabaki pale pale. Status ya Al Hilal itarudi vile vile. Kwa sababu sasa hivi tena wamepata hiyo confidence kwamba wanacheza mara kwa mara. Kwa hiyo tayari mwalimu ana assemble kikosi ambacho kiko kwenye competitive games msimu mzima. Kwa hiyo anakuja kwenye huu mchezo akiwa na taswira tofauti zaidi ya miaka 2 hapa ambapo ligi yao ilikuwa imesimama. Lakini katika kitu ambacho namfahamu Florent Ibenge. Florent Ibenge ni mwalimu ambaye kwanza ana nidhamu kubwa sana ya kimbinu. Si ajabu leo tukamwona Ibenge ambaye anakuja na akiwa amerelax yeye kupaki basi huku akitumia ile mashambulizi yake ya counter attack, kwa sababu huko ndio ubora wake ulipo. Na hata ukiwatazama Al Hilal kwenye michezo aliyocheza hapa ya CECAFA Kagame Cup, ulikuwa ukiwaangalia ni timu ambayo build up yao inafanyika pale chini, alafu kwa haraka sana mipira inapelekwa kwenye yale maeneo ya pembeni mwa uwanja ambako kule wanapata faida ya kasi. Wana bwana mdogo Adama Coulibaly ambaye ana kasi sana, wana Serge Pokou naye ana kasi sana pale juu, na Abdulrahman naye ana kasi sana. Kwa hiyo hiyo ndio style yao ya kiuchezaji. Wanacheza sana karibu na goli lao, wapo very close na goalkeeper wao. Hii lengo lao ni kuhakikisha kwamba wewe unapokuja either unawakuta wao wako wengi kwenye lango lao, hivyo mashambulizi yako lazima upush yaende pembeni. Lakini hata wao wanapokuja unapoenda kwao ina maana itabidi uongeze idadi ya watu sababu wao wako wengi kwao. Huwezi kuwashambulia na watu wachache. Kwa unapoongeza idadi ya watu unaacha loopholes kule nyuma ambazo wao ndio wanaweza kazitumia kwenye counter attacks kupitia yale maeneo yao ya pembeni mwa uwanja. Ni bora sana kwenye kupiga cross ile mipira ya juu kwa sababu wana watu wenye vimo virefu sana. Ukiangalia pale mbele wana watu fulani ambao the more unapozidi kudondosha cross ndipo anapozidi kuwa kwenye nafasi nzuri ya wao kupata goli. Lakini bado kucheza kwao karibu na safu yao ya goalkeeper, it means wanajirisk sana kumruhusu mpinzani kumshambulia kwa muda mwingi. Kwa hiyo Yanga leo kama atacapitalize hilo jambo kwamba Al Hilal atacheza nyuma, yeye ataenda kuweka watu almost wanne mpaka watano ambao wako karibu na box la Al Hilal, inawezekana tukaona ufanisi mzuri sana wa kutengeneza nafasi, which sina doubt na Yanga kwenye kutengeneza nafasi. Lakini hofu yangu ni moja tu. Hii ni Champions League. Unacheza versus Al Hilal, hawezi kukuruhusu kutengeneza nafasi tano mpaka sita kwenye mchezo mmoja. Yawezekana zikatengenezwa nafasi mbili tu kwenye huu mchezo wa leo. Trend ya Yanga kwenye kutumia nafasi ni hafifu. Kwa hiyo leo kama watakuwa kwenye point nzuri ya kutumia nafasi hizo hizo chache wanazozipata, inawapa advantage ya ushindi.
Kwa mazingira Ibenge, tegemea kuona akiwa katika misingi ile ile ya nidhamu kubwa ya kujilinda, kwa maana kukaa nyuma kama ambavyo alifanya mara ya mwisho alipocheza na Yanga hapa misimu miwili nyuma iliyopita.
Alifanya kote home and away. Alikuwa ni mwalimu ambaye alimrespect Yanga, alijua ubora wa Yanga kwenye kushambulia, akaamua kuusurrender mpira kwa Yanga, yeye akarudi nyuma, akahold matokeo yake, mwisho wa siku akapata advantage akaondoka. Na hiyo ndio imekuwa falsafa yake. Hata alipokuwa RS Berkane, hata alipokuwa AS Vita, ni mwalimu ambaye atakupa mpira lakini ana hatari sana kwenye transitions. Kama tutakumbuka goli aliyowafunga Yanga hapa Benjamin Mkapa ilikuwa ni hivi: Yanga ameenda kwenye kushambulia kwenye transitions, mpira imepelekwa wide kwa haraka sana, imepigwa cross, wamefunga. Goli alilofunga Yanga kule Sudan pale Omdurman, the same. Yanga ameenda kushambulia, kampora mpira dakika za awali, kapiga mpira mbele, wamefika kwenye lango la Yanga, wamefunga kwenye mazingira hayo. So atakuja vile vile kwamba atakuja kwenye mchezo, approach yake ya kwanza itakuwa defensively. Kwanza nika withhold mashambulizi ya Yanga. Tukumbuke hata kwenye interview ametoka kusema kwamba hafahamu mwalimu Said Ramovic atakuja na kitu gani. Kwa hiyo hii tayari na kutengenezea mazingira kwamba huyu mwalimu atataka kwanza dakika za mwanzoni kumsoma mpinzani wake. Hivyo huwezi kumsoma mpinzani huko unamshambulia. Lazima utajaribu kujiweka kwenye mazingira salama ili asikufunge, huku taratibu unaendelea kuadapt na kile kitu ambacho mpinzani wako anakifanya uwanjani ili utengeneze reaction kulingana na kile ambacho yeye amekuja nacho. Kwa hiyo tunaona Al Hilal kwenye mazingira aina hiyo, watakuja kwanza with respect, watakaa nyuma kwa muda fulani kuangalia Yanga anachezaje. Sasa huu ndio muda ambao Yanga anatakiwa kuutumia.